Happy New Week watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata kutoka kwenye ikulu ya rais, habari kuhusiana na mmoja ya wafanyikazi wa William Samoei Ruto ambaye ameamua kujiuzulu na kuingia kwenye kinyang'anyiro cha urais tunapokaribia pale kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Kwa kweli watazamaji wangu, viongozi ambao wamekuwa wakifanya kazi na William Samoei Ruto wamekuja kugundua ya kwamba hapa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza hakuna matumaini na ni lazima wajiondoe kwa hii serikali na kuingia ground ili waungane na viongozi wengine ambao wako na mpango wa kung'ang'ania kiti cha urais pale mwaka wa 2027. Baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, watazamaji wangu, kuna viongozi mbalimbali kutoka kule Luo Nyanza ambao sasa wameanza kujitokeza wakitaka kugombania kiti cha urais dhidi ya William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Habari ambazo tunazipata kutoka kule kwenye ikulu ya rais ni kwamba Eliud Owalo, a Deputy Chief of Staff, ameweza kujiuzulu. Hapo jana kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii aliweza kuandika barua pale na kusema kuanzia sasa hivi yeye hatokuwa mfanyikazi wa William Samoei Ruto. Ameamua sasa kugombania kiti cha urais pale mwaka wa 2027. Na mtazamaji, nataka tu niwasomee hii barua kutoka kwa Eliud Owalo, na pia ni mmoja ya mawaziri ambaye aliwahi kufanya kazi na William Samoei Ruto kuanzia pale mwaka wa 2022. Resignation as the Deputy Chief of Staff, Delivery and Government Efficiency. Following my declaration earlier today that I intend to run presidency of the Republic of Kenya in the year 2027, my position as the Deputy Chief of Staff, Delivery and Government Efficiency is no longer tenable. I have therefore resigned from the position with immediate effect. Eliud Owalo, watazamaji wangu, ni mmoja ya viongozi kutoka kule Luo Nyanza ambaye anaonekana kuzidisha upinzani dhidi ya William Samoei Ruto. Na pia alikuwa amelizungumzia ili jambo ya kwamba yeye mwaka wa 2027 atakuwa anagombania kiti cha urais, ingawaje bado hajaweza kutangaza ni chama gani ambacho atakuwa anasimama na chenyewe, kwa sababu huyu Eliud Owalo hana chama chochote cha kisiasa ambacho anaweza kusema sasa hivi anaweza kukitumia ili aingie kwenye kinyang'anyiro cha urais pale mwaka wa 2027. Sasa hatujui atasimama na tiketi gani, kwa sababu ukiangalia hata vile vyama vingine vikubwa tayari viko na presidential candidate. Ukienda kwa Safina, ukienda ODM, ukienda UDA, ukienda Jubilee, hivyo vyama vyote vikubwa watazamaji wangu viko na presidential candidate ambao watakuwa wanajitosa kwenye kinyang'anyiro cha urais pale mwaka wa 2027. Sasa hatujui huyu Eliud Owalo ni chama gani ambacho atakitumia na kwa kweli anaweza kujizolea kura ngapi kwenye hiki kinyang'anyiro cha urais, kwa sababu huyu sio kiongozi ambaye tunaweza kusema kwamba ni maarufu ama ako na kura ngapi. Hata sio Wakenya wengi ambao wanamjua pale ground. Sasa ni mwanzo mpya kwake. Amemuasi William Samoei Ruto, ameondoka kwa serikali ya Kenya Kwanza ili alete upinzani dhidi ya huyu William Samoei Ruto ambaye alikuwa amempatia kazi. Nataka niwapatie fursa watazamaji wangu muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Eliud Owalo akizungumzia kuhusiana na ili swala la yeye kutaka kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha urais pale mwaka wa 2027 na vile ambavyo kuanzia sasa hivi yeye hatakuwa anafanya kazi na William Samoei Ruto. Kabla ya kuweka video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
2027, I want to change the paradigm. I will not continue working for political individuals, but I want to work for the Kenyan people, the Kenyan masses. And in that regard, informed by lessons I've learned in the past, emerging issues in the operational environment, feedback I've received from various stakeholder fora, which held over the past 1 month, including but not limited to Nomia Church, which is my church of birth, a church which was started by my grandfather. I've today made a deliberate and conscious decision that cometh the year 2027, I'll be submitting myself as a candidate for purposes of the presidential race in the elections for purposes of the presidency of the Republic of Kenya. And I believe my track record as a performer, A results-oriented person, a risk taker, will stand me in good stead. And this is the only way we are going to give the people the opportunity to elect the leaders they want without fear or favor, because they'll be having a variety of choice from that political menu to choose from. If you want to vote for a candidate in ODM, go ahead and vote for a candidate on an ODM ticket. If you want to vote for a candidate on another political party, go ahead and vote for that candidate. If you want to vote for a candidate on a political party, which Eliud Owalo will announce soon, you are free also to vote for a candidate on that new political party that Eliud Owalo is going to come up with.
Na watazamaji, kwa kweli huu ni mwaka mpya wenye mambo mapya, na tunapoelekea pale mwaka wa 2027 kuna mambo mengi ambayo hatuyajui yatakuwa yanafanyika ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Viongozi watazidi kujiuzulu na kujiunga na vyama vya kisiasa ambavyo wao wangependa kusimama navyo pale mwaka wa 2027. Kama kuna kiongozi ambaye, watazamaji wangu, ako na kipindi kigumu sasa hivi ni William Samoei Ruto, kwa sababu dalili ya mvua ni mawingu, na tayari kumeanza kuonekana kwamba kuna mpasuko mkubwa ambao utaingia ndani ya UDA ama ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Viongozi wengi ambao walisimama na UDA pale mwaka wa 2022 wameanza kuona ya kwamba UDA sasa hivi imeisha umaarufu, UDA inachukiwa, wananchi wamejitenga na serikali ya Kenya Kwanza, na yoyote ambaye ana support serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi anajua ya kwamba pale mwaka wa 2027 mambo huenda yakakuwa ni tofauti. Wananchi huenda hawatoipigia hii UDA kura kama vile ambavyo walijitokeza pale mwaka wa 2022. Lakini kujiuzulu kwa huyu Eliud Owalo, watazamaji wangu, ndio kumekuja kuwashangaza wengi, kwa sababu huyu ndio kiongozi wa kwanza kabisa kujiuzulu huu mwaka wa 2026. Hakuna kiongozi mwingine mkubwa kutoka pale State House amesema kwamba atajiondoa. Huyu ndio wa kwanza hajaondolewa. Watazamaji wangu, nataka mnielewe vizuri, huyu amejiuzulu kumaanisha kwamba amefanya kwa makusudi, anajua kile ambacho anakifanya. Hatujui kama kuna tofauti ambazo zimeingia na yeye akaamua kujitoa mapema mapema ama ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu hata ukiangalia impact yake pale ground, zile kura ambazo ako nazo ni kidogo sana, sio kura ambazo anaweza kusema ya kwamba anaweza kumshinda William Samoei Ruto. Yeye ako na safari ndefu kuanzia sasa hivi, atafute chama, aingie ground, aanze kuomba kura, lakini mwisho wa siku mimi najiuliza, watazamaji wangu, hizi kura atazipeleka wapi? Kwa sababu kushinda pengine ni vigumu sana yeye kushinda kwenye hicho kinyang'anyiro cha kiti cha urais. Na sasa kabla ya mwaka wa 2027 huenda ni mchezo ambao umefanywa ili hizi kura zote tena zikuje zipatiwe kiongozi fulani, kwa mfano ziingie tena kwa UDA. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.